Mimi niache jinsi nilivyo. Mimi sitaki masifa masifa. Ukinisifia sawa, usiponisifia sawa. Ukisema Mwakabenga nafaa sawa, ukisema hafai kabisa sawa. Nisifiwe mpaka na shetani? Yaani mpaka nisifiwe na shetani? Mpaka na lambalamba naye nisifie? Subutu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimewaambia lambalamba hao wachafu tena wachawi. Ng'ambo kule tulikuwa tunafanya kazi, tunapanda mahindi shambani. Nikakuta watoto wanaimba hapa kipo, nyimbo za lambalamba wamesevu kichwani. Hapa kipo, hapa kipo, hapa kipo na wamama. Sasa nikaanza kuwauliza, nyie ndio nini hapa kipo? Akasema lambalamba kusikia baba. Baba Mwakabenga kulikuwa lambalamba. Nikasema yeye semeni vizuri wanangu. Akasema yani lambalamba wale baba walikuwa eti wanatafuta vizimba sehemu fulani. Alivyoona eti akionekana akavua nguo zote mbaba huyo. Nikasema mpaka chupi, akasema chupi zote. Akavua mbele za wamama na wababa na watoto na wakamwana wenu wote, mkachungulia Abdala wa mtu anatikisika, mkawa mnamchungulia. Hivi sio dhambi kuangalia Abdala wa mtu ambaye sio mume wako kweli? Alafu mnaangalia na watoto mliowazaa. Watoto wasema ametairi. Mambo gani mnayotufundishia watoto? Sio laana hii jamani. Mbona mnatuletea laana kwenye nchi yetu? Walifanya kificho. Mimi ningepiga simu ningekuwepo niwaite polisi. Uchafu gani huu mnatuletea? Wangewekwa ndani haraka. Sasa ni ushetani huo. Hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikubaliana mambo hayo, ni uchafu uliopitiliza. Hata mheshimiwa wetu, mama yetu mzuri Dr. Suluhu Hassan hawezi kuruhusu ujinga kama huo wa lambalamba. Ni ushenzi na ushetani. Kibaya zaidi, na Wakristo wengine mlienda. Kumbe mnisikilize muokoke vizuri. Mlienda kwa sababu pengine hamkufundishwa au ni makusudi tu. Kuna mambo hayo mawili. Pengine mchungaji wako hajawahi kukufundisha kwamba hao ni washenzi. Na kama aliwahi kukuonya ni makusudi tu, kwa sababu pengine umeamua kumzunguka mtumishi wako. Lakini pia haunaga hofu ya Mungu kwa sababu haujaokoka. Ungeokoka vizuri usingewasindikiza lambalamba kupiga ramli, kukamata vizimba. Nikawauliza, mlikuwa mnachomea wapi hivyo vizimba? Mlichomea wapi ambavyo lambalamba wanasema walivikuta kwenye nyumba za watu? Ni sehemu gani mlichomea? Mnionyeshe wapi? Lambalamba hawezi kuchoma uchawi, maana yeye ni mchawi. Lambalamba hawezi kuchoma kizimba, maana na yeye anavyo nyumbani kwake. Mwakabenga ndio anachoma. Utajionea hapa sasa hivi vyenyewe nilichoma vipembe vizimba, wewe vivijuage nilivyovichoma mimi. Sio wanaenda kufukua vingine vini macho tu, kuwapumbaza wajinga. Na walijua wakisogea kwangu nitawaibisha, maana ningewaambia na vitu wamebeba kwamba hiki kini macho, hiki ni moja mbili tatu, hiki ni uongo. Kwa sababu mimi hawawezi kugeuza kitu mbele yangu kwa uchawi wao. Hawawezi kufanya kini macho mbele yangu. Mimi nina Mungu anayejibu kwa moto.
Siku hiyo hiyo wangekuja ndio mngeona lambalamba wanaokoka na wangeacha kazi yao ya lambalamba. Na walijua tukifika kwa Mwakabenga hatutafanya tena kazi ya lambalamba. Kama mimi unaona natania, nina hela mfuko wa nyuma, nikupe nauli, uwafate, uwalete.